Mithali 11 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: mali hazifaidi kitu siku ya ghadhabu, bali haki huondoa mauti. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huondoa mauti. Nilikuambia kwamba maisha ya kutenda haki yanatusaidia kuondokana na mauti katika maisha yetu, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Na unapoishi maisha ya haki, unaishi maisha ya Mungu mwenyewe, naye anakaa karibu na wewe. Na leo tena tunaona katika kitabu cha Mithali 11:4 anazungumza habari ya mtenda haki kwamba inamsaidia kuondoa mauti katika maisha yake. Lakini pia ukisoma Mithali 11:16 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, Mithali 11 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema hivi, na tutaenda na ule wa 17. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote. Wa 17, mwenye rehema huitenda mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake. Mwenye rehema, mtu mwenye rehema ni yule mtu ambaye amekubali kuishi mapenzi ya Mungu, amekubali kuishi makusudi ya Mungu, amekubali kutubu muda wote, lakini amekubali nafsi yake imche Bwana. Huyu ndio mwenye rehema. Haleluya. Kwa hiyo ukitembea kwa rehema siku zote utakutana na neema ya Mungu, kwa sababu umeamua kutembea na rehema za Mungu. Lakini kitabu kile cha Mhubiri, Mhubiri 7:26, Mhubiri ule mlango wa 7 mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema hivi, Mhubiri 7:26, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo vyenye. Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa. Anazungumza mtu mwovu, anamnasa mtu ambaye ana dhambi. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka usinaswe kwenye mauti, usinaswe kwenye ubaya, usinaswe kwenye machukizo ya Mungu, ni lazima ukubali kuishi maisha ya haki, maisha yasiyokuwa na dhambi, maisha ya kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ni nini kinachotufanya tushinde, au nini kinachokufanya, au nini kinachofanya watu wengi washindwe kuishi katika maisha ya haki. Ni yale ambayo kinachotufanya tushindwe kuishi maisha ya haki ni kuishi kwa kuwafuata watu ambao wanaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo unaingia kwenye dhambi, mtego wa dhambi unakutega, haki ya Mungu inaondoka kwako. Haki ya Mungu ikiondoka kwako, mauti inajitengeneza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inaingia ndani ya mtu asiyekuwa na haki, mwenye dhambi. Kwa hiyo lazima ujichunguze ndani yako kabla hujaomba kukataa roho ya mauti, kwamba ndani mwangu je, nina nini? Ndani mwangu je, nimembeba Yesu? Ndani yangu je, hakuna machukizo? Ndani yangu je, hakuna dhambi ambayo inaleta majuto? Ni lazima ujichunguze mwenyewe, na ukishajichunguza mwenyewe, hapo unajua kabisa niko na Mungu au siko na Mungu. Lakini ukitembea katika dhambi, ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana kuikaa katika machukizo ambayo yanakusababishia kuingia katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na Mungu anapenda watu wanaoishi kwa haki. Na ndio maana anasema ukiishi kwa haki, hata watoto wako utawaachia haki ya akiba. Kwa mfano ukisoma kitabu kile cha Mithali 13:24, anasema Mithali 13:24, unaweza ukasoma 22 afu ukasoma 24. 22 anasema mtu mwema huachia wana wa wanae urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Yaani kwamba mtu ambaye ni mkosaji anaishi maisha ya dhambi, anaishi maisha ya utumwa, mali yake anayeitafuta inakuwa akiba kwa wale wenye haki. Haleluya! Kwa hiyo kuna faida ya kuishi maisha yenye haki. Ukiishi maisha yenye haki, Maanake Mungu anakuondoa kwenye ghadhabu ya kila kitu, hata kwenye mauti ya kila kitu. Kama anasema mali na utajiri wa watu ambao wanaishi katika dhambi inakuwa ni faida kwa wenye haki, maanake hata uchumi wako hautakaa katika kufa. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu anakuletea wewe mwenye haki ili ukae katika uhai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ujue kwamba ili uwe mwenye haki ni lazima ukubali kufuata Mungu, kufuata uso wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Kumbukumbu la Torati 30:8 anasema hivi: nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Mstari wa 9. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri. Uheri ni baraka. Haleluya. Uheri ni baraka katika kazi yako ya mikono yako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako. Kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Yaani Mungu anafurahi juu yetu kwa wema tunaotenda. Haleluya. Na anasema atabariki, maana uheri ni baraka. Anaposema na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri, yani uwe na wingi wa baraka. Wingi wa baraka za Mungu, ndani yake kuna afya njema, ndani yake kuna maisha yenye uhai, ndani yake kuna mafanikio ya kimaisha, ndani yake kuna uzima wa milele, ndani yake kuna uhai wa kila kitu. Lakini anasema utamtii Bwana Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima umtii, ni lazima ufuate, ni lazima umshike. Haijalishi unaonewa, ni kweli unaonewa, lakini katika kuonewa, je, ndio umwache Mungu? Ni kweli umeudhiwa, lakini aliyekuudhi ni Mungu? Hapana, ni binadamu. Wako watu hawaendi kanisani kwa sababu wameudhiwa na watumishi. Nikwambie mtu wa Mungu, mtumishi hana mbingu ya kukupeleka. Tafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mwenye mbingu ya kumpeleka mtu. Mwenye mbingu ni Mungu aliye hai. Na uwezo ukamwambia Mungu, mimi nilikuacha kwa sababu ya fulani. Atakwambia fulani kama alikuleta duniani, basi mimi sikujui. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa aliyekuumba ni Mungu, unatakiwa mtumikie ni Mungu, unatakiwa mlilie ni Mungu, lakini ujue kabisa Mungu ana haki na atakutendea haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitambua hivyo, hautaishi maisha ya kuumiza nafsi yako, hautaishi maisha ya kukata tamaa, hautaishi maisha ya kukaa katika hali ya unyonge. Kwa nini? Kwa kuwa unaye Mungu ambaye siku zote ameahidi kukupigania. Kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 2, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango ule wa 2, Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 2. Ukipata pia soma Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana 2:11 ukipata soma. Nani alipata? Soma kwa sauti.
Nasoma Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 11.
11.
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana neno langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo ukaapo Shetani.
Anasema ninajua hukunikana. Haleluya. Mungu anatazama imani yake aliyoweka ndani yetu, na anasema najua anapoketi, anasema hukumkana. Kwa hiyo nafsi zetu, nilitaka kukuonyesha kwamba nafsi zetu hazitaki zimkane Mungu kwa sababu ya matatizo tunayokutana nayo katika ulimwengu. Haleluya. Nafsi zetu zinatakiwa siku zote zikae katika kumshika Mungu, Kutembea naye, kumwelekea yeye, hata kama unapita katika changamoto, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana uweza wa kukutoa kwenye changamoto, lakini pia anajitwalia utukufu katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliruhusu shetani amjaribu Ayubu? Si kwa sababu Ayubu alikuwa mwenye dhambi sana, si kwa sababu Ayubu alikuwa anamkosea. Tena alimwambia, umemuona mtu wangu mwema, mwaminifu, mcha Mungu, umemuona. Maana yake Mungu alikuwa anampenda. Kuna watu ambao wakipata changamoto wanasema hata sina sababu ya kuendelea kumwomba huyu Mungu kwa sababu amepata changamoto. Jifunza kwa wenzako waliotangulia, walioko ndani ya Biblia. Ayubu alikuwa mcha Mungu, lakini hata changamoto alizopata Mungu alimruhusu shetani ili ajivune katika kushinda kwa Ayubu. Haleluya. Ili ajivune katika kushinda kwa Ayubu, kwamba we shetani sio kitu kwa mtu ambaye ameniweka ndani yake. Kwa ukimweka Yesu ndani yako, shetani hawezi kukufanyia chochote, atakupitisha kitambo tu, lakini pembeni Mungu amekushika ili ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matatizo tunayo ya duniani, shida za duniani, dhiki za duniani, isikufanye ukalegea katika kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu utajikuta unaingia kwenye mauti badala ya kuingia kwenye uzima. Utajikuta unaingia kwenye mauti badala ya kuingia kwenye uhai. Utajikuta unatembea kwenye mauti kwa sababu shetani anatafuta mlango, na mlango wa adui ni mlango wa maovu, ni mlango wa hofu, ni mlango wa kukata tamaa. Hapo ndipo adui anajitwalia utukufu. Lakini ukikaa uking'ang'ana na Mungu, adui hawezi kujitwalia utukufu kupitia wewe. Tusimame.